Yeah, mi ndio bridge ya old school na new school, bado teacher wa these kids who join school. Nili hit with no social media kutoka siku za no tube to YouTube, bado busy juu daily niko books tu, show imejana today mjo tu supu, hiyo inamaanisha kila boya na mutu leo lazima kumundu. Ni Kenrazy ndani ya StarTimes, KnowYourStars, show moja mzuka, na tuko hapa na Liz manze kama kawa. Let's go.
Wow.
Yeah, manze,
Mistari. Kenrazy, huwezi choka na mistari.
the best lyricist, the best lyricist manze, lakini nashukuru manze,
Since some days, eh? Thanks so much. Karibu sana to the show.
hata mi na appreciate sana.
Thanks for your time.
Yes.
I appreciate. Yeah. So let's start, Kenrazy. Who is Kenrazy? Just a brief intro about yourself. Who is Kenrazy?
Okay, Kenrazy naweza mdescribe kama the creative part. Wajua musemaga the creative part of me mwenye anachukuanga zile ideas za Ken, what I see. I'm very observant by the way. Hata sahii kuna vitu mshaonaona hapa jo. Siku moja ukisikia ngoma fulani inatoka. So yo uchukua hizo thoughts zangu anaziput creatively into writing na mnazisikia sasa kiusanii. Musemaga mi ma parents wangu wali bring to the world Ken.
Yes.
But sasa mimi Kenrazy ni mtoto wangu, it's someone I brought. So no matter what I'm going through my personal life, venye tu madhangu hawezi taka kuona Ken anafanywa mbaya ama anaibika ama anasuffer, ndio venye mimi siwezi taka kuona Kenrazy So he's always energetic, hata hutajua anapitia nini maisha yangu.
Kenrazy, ndio unamprotect.
So kama ni Kenrazy namfanyia everything. So it's the creative part of me na ndo ananimekia hii door man for 13, 14 years sahi.
Is it 14? Kenrazy, you've been in the industry for long.
From 207.
Tichi.
Living testimony ya mziki inalipa. So
You know, I'm seated with you here, and I remember 07 when we were dancing to Tichi.
teaching.
That time when we used to call it rave. Eh? We could go rave.
Bas, rave, nakumbuka.
We used to dance to that song, and honestly, you were the guy during those days.
Thank you, thank you manze.
And I'm like, wow, Kenrazy, since the time I knew him when I was a young girl in the university, is still out there doing great stuff.
Manze.
And when I look at some of the people who have been in the industry for such quite some time, we can talk of Kina Juacali, Kina Nameless, Kina Wahu. Most of the other people went back and focused on other things. Yeah. So what has been that pushy, whatever energy, what has kept you alive in the industry?
Mi first of all naweza sema just unaona the fact that saa ingine watu huonaga ni kama mimi nilikuwa na kina Nameless, wanasahau mi nilikuja later. So hata ukisikia verse nimeweka tukiintroduce show nasema mi ndio bridge ya old school na new school. I was the person before me, there was no, ungesikia ati sijui ni artist ama nini, ilikuwa tu kina Juacali and the people who came 202, 203, 204, 205, 201 huko.
Yes. Yes.
So hao ni watu mi personally walini inspire. More so Juacali and Nonini sana man, forever respect them yani. So hao ndo walifanya nikashika pen nikataka kuandika ngoma yani. Juu hiyo time nakumbuka ulikuwa ukisikia msanii unasikia it's complicated, wacha tu akuwe msanii.
Mistari.
Juu unasikia kina Ja Rule, kina 50 Cent, they are just rapping in a way yenye usanii ni yao tu.
Yeah. Yeah.
But ile moment nilisikia Juacali anasema jamaa jo Paulo niletee ile ganji yangu bana jo. Yaani huyu jamaa alikuwa anapiga stories za mtaa.
True.
Clemo bana simpele. Yaani nikaanza kuona ala, huyu msee anaongea vile si uongea mtaani.
Yeah.
So nikasema nataka kufanya hiyo, nataka kuwa msanii, unaona.
Yeah.
So walifanya nikatamani, nikataka kujaribu. So nikaanza kuandika mangoma zangu way back nikiwa class 8 kitambo. But the moment I wrote Tichi, by the way niliandika nikiwa form 2. Lakini siku record mpaka nikamaliza high school, unaona. Juu mimi nilikuwa na ile design. Mimi nimegrow ya Jerry by the way, Eastlands.
Yeah, just here.
So to be able to finish school and pass, yani nilikuwa naona budangu ana sacrifice so much to chop tu. So nilikuwa na respect hiyo on his side. Yeye hata ameanza kuenjoy life yake after tumemada chuo yani.
Yeah.
Yani alikuwa tu daily juu si pia tuko wa sita kwetu. And Ni kila mtu tunafuatana sana karibu. So my dad did so much kuensure tuko chuo, so I respected that. Nikamaliza chuo ndo nikarecord. But sasa to answer your question, mi venye nilikam kwa game, there was nothing like new artist ati kubembelezwa, ati to support. Kama siko ubaya, Gengetone venye walikam, everyone was like, "Work with them, our favorite kids," unajua. So sisi, mi ilikuwa noma, nimetoa ngoma, Juacali huku ndo anatoa Kwa Heri, Wyre huku ndo sijui anatoa gani, Nameless ndo ana, yani napigwa war na ma-veteran saa ile nimeingia tu.
And kina Red Sun.
Alafu sikufeel hiyo point ya utoi. No wonder mi nilikujanga tu kama ni Kenrazy. In fact, ukiona video ya Tichi utadhani I know so much, manze, kumbe ni the toughness that was there. So the toughness they instilled in me, hao wasanii walikuwa before me, imenisaidia.
Because the competition was stiff.
Yes, so I had to, my next song had to be bigger, Rudia, Wop na hizo zingine nilitoa. So ili ni strengthen in a way, na nikiona nimelive mpaka saa hii ni grace ya God tu mazee. Pia siwezi sema mi ndio mnoma sana.
Tichi was produced by who? It was not Kina Khalif. It was it?
Tichi actually story ilikuwa nilikuwa nimeenda F2, kulikuwa na jam session, sijui kama unakumbuka hiyo jam session kwa Gasande.
Yes. Yeah.
So nilikuwa nimeenda kuperform tu ile competition and nikaperform Tichi. Sikuwa najuanga hata mtu anaweza beba beat. So mimi nilikuwa tu nakuja na acapella, nairoga tu hivyo vile naroga, ikabamba wasee. So fortunately hiyo time nakam ku launch Tichi, ndio DNA na Steve ule wa Jomino walikuwa wamekuja ku launch Banjuka.
Yes.
Kumbuka Banjuka?
Ah.
Banjuka was also produced at Jomino, ruka tu ya DNA.
Yes. Banjuka too.
So sasa ile wamekam kudrop hiyo ngoma ndo wakaniona. Steve akaniambia, "Hey, come studio ndakurekodi hiyo ngoma for free. Hiyo umeperform hapa leo." Kabla studio iko wapi? Ati Ngong. Kabla nikafikiria tu mafea tena jo. Kaambia jo, mimi natoka East London jo, ni noma. Yeye ndo akanipea hata so.
Kakitu hakuna.
Yeye ndo akanigee punch. Na hiyo time punch ilikuwa do.
That was a lot of money.
Niliweka nikasema kesho naenda studio. Nikaenda studio, ilikuwa Ngong. Tuka make beat on Monday. Then I didn't record on the same day cause alikuwa ananiambia bado energy. Enda enda ugetio. Juu sasa unajua sasa uko kwa studio nini mara ya kwanza. So mi kurudi na beat home ndio nikaget hiyo part ya Tichi ndio mimi nawapa. Hiyo part nilipata baadaye. The chorus was just Tichi, tusema Tichi hivyo tu.
Tasema Tichi.
So kuget hiyo nikaenda Wednesday nikarecord the song, Friday akanipea song. Sasa narudi kompe F2 finali na hii Tichi mnasikianga mpaka wa leo. Yaani nilishinda fair and square.
Ah, hivyo ndo
No wonder unasikia Tichi kwa mwisho bado nakwanga nimebig up watu wa F2, big up to F2 nini. So they were hearing me bigging up au wenyewe kwa hiyo song na nimekuja nayo finali. And you know who was the competition? Shafi and Slice, wale waliimba Girl, hao ndo walikuwa number 2. Mimi ndo nilishinda hiyo competition.
Wow.
Alafu I think Ekodida was also there.
Yeah, and Kodida used also to rap gospel.
Yeah, alafu kulikuwa na boy fulani anaitwa Shakila. So actually Jomino Entertainment, Stevo, ndo maana unasikia Tichi musema Kenrazy, Stevo juu ya track na mi chini na mistari representing Jomino ENT. So Stevo ndo aliproduce na studio ilikuwa Jomino Entertainment.
Wow.
Yeah.
So it's a real, real, real journey. So let's talk about some of the moments. Since, of course, 07, you've gone through some of the moments you're like, oh my God, this Kenrazy going through this. And I think at some point you were nowhere for quite a while, some years. Yeah. Can we talk about some of the lowest moments you faced in the entertainment industry?
Okay, naweza sema hata juzi nimeweka post ingine nikiambia wasee, unajua watu husemaga do it for yourself then do it for others.
Yes.
But me, I think it will be the opposite, because immediately I made it with that song Tichi, nilianza kufikiria wale wasanii wote chipukizi tulikuwaga nao huko chini. So ukiangalia hata track record yangu nimedo over 70 collaborations mpaka wa leo, na all of them, only one, only two. Kuna ngoma kwa album yangu nilifanya na Wyre ya kwanza, na kuna ngoma juzi nilitoa na Avril 2018, ile zile vitu.
Yes. Yes.
Those are the only two people wenye naweza sema known apart from now. Sasa hii tumefanya na Rojomo, wasanii wanajulikana wenye nimefanya nao ngoma, the rest ni new artists. So mi nikitoka Jomino watu so after Jomino, and people don't know this, unajua mi nilikuwaga Calif immediately nimaliza high school.
So uliamua kuinua to work with.
I was in Calif for like 6 months, tulikalishwa tu hapo nje mzee, tunangojanga ngoma.
Hiyo ni story ingine refu, lakini so within hiyo time naendaga Calif daily because that was my dream studio. Sikuwahi pewa chance, sikuwahi pewa time, hawakuwahi nisikizaga. But there was another boy called AQ, alikujanga Calif akalipa ngoma yake. Sasa akaambiwa, vile unaimba hivi, ngoma yako inahitaji rapper. Akatoka hapo nje akaniita. So mi nikaingia studio, alafu Calif ilikuwa intimidating. Akina Jimwat wamekaa tu hapo, akina Nonini hawatoki studio, record tukiwa hapo, alafu unajua it was a sitting room setup, so una record na wako hapo. So Clemo akasema, "Eh, hii beat unaweza enda nayo home utaisikiza." Nikamwambia, "Bro, hii opportunity nimepata kuingia hapa, naeka verse hapa." So nikarap, nimekuwa nikiogopa ogopa, though nakupenda, my number one contender, huku utaniambia kwenda. Nakumbuka hiyo verse vizuri sana. So wakani note, lakini ilikuwa ni siku hizi ndio muelewa, cause siku hizi si ni mabeshte, si upiga hizo story na understand. Jua Clemo had like 15 big artists at the same time.
Yes.
Ratatat, nani, Pili Pili.
Kina Jimwat, kina Pilipili, kina Flex.
Yes, and I learned something sana from that. Sengine si ujam sana kama wasanii pia huko nje. I think their only fault was taking the money and not giving the songs in time.
Yeah.
But siku hizi mu understand dynamics. Juacali anafaa atoe song, ni Juacali hiyo time, kuna wengine 11 kama yeye. So na moment tulikuwa Grandpa hivyo nilikuja kuunderstand. So I think for any production house ama mtu anaanzisha record label huko nje, I think the first thing you should do is to sign many producers first, like 6 or 5.
Yes.
Juu studio ikiwa vibrant, one person can't do everything for the signed artist and for the artist who pay.
True.
So after Jomino, Jomino by the way haikuisha ati na ubaya. Jomino watu walienda tu majuu. Steve alienda majuu, ako majuu mpaka wa leo. DNA aliswitchingi to gospel at some point, sijui kama unakumbuka, akafanya Mtoto wa Sonko na DNG akaenda Hype Man, Kaya akaenda majuu.
Yeah, and then akarudi tena kwa secular.
Hapo ndo nikameet Visita, then we started working as a
No. I've said DNA. No, DNA didn't move to gospel. It's DNG.
DNA. DNG was gospel first. He even won a Kora Award akiwa gospel artist.
And then secular. Ah, yes.
But DNA tulikuwa na yeye, si ndo aliimba Banjuka, then after did Mtoto wa Sonko with Kambua.
Yes.
Kuna time sasa ndo tukakutana na Visita, then we started working together.
Yeah.
Ndo hizo maashu kwa shu zikaanza kutoka. So slowly Jomino ikadie. So it was like, Razy sasa yameisha. Now answering your question of me, nimekuwa up and down, your comeback stories. Then sasa nilikuwa nafikiria it's over, ndio tukalink up na Rap Damu, alikuja home. Siku hizi anaitwa Naiboy. Kunitafuta akiniambia niko na studio inaitwa Dirty Fox nini. Even the name Pacho ni mimi niliform na yeye hapo. Ambia, hey, Dirty Fox ina sound foreign foreign.
Yeah.
Tafuta jina ya kiumtando, tukaanza kusema Pacho Pacho na Kijaka inamaanisha home. So tukaform hiyo jina na tukaanza kutafuta artist akina Time, ni watu tuliwaput on hiyo time. So soon Jina Ideal, kulikuwa na Rende Bigi. Around the same time Refiga pia ananipigia, "Bro, nimeanzisha studio inaitwa Grandpa, unaweza come through nipe hype."
And Grandpa picked, really picked.
So I was there huku nabeba wasanii ka 11, huku kwingine kuna kina TRG, Papa Dennis, rest in peace, kulikuwa na wasanii wengi pia, Grandpa Dufla, nani, watu wengi.
Yes.
So nilikuwa mpaka nikipata show na Haya Nissan ndio tuende nao wote, nipige show, niwaite kwa stage.
Wote.
So I think at some point watu wako wana understand where is Razy, but Razy alikuaga tu. Ni venye sasa hata nakumbuka hizo madumbala, maivo ndo kunaendanga, mavitambi, madawa ya moto. Sa ile muko kwa stage na ziperform ndo watu click, haya hizi ngoma zote ni za huyu msee. But kwa akili ya mtu tu anafikiria, cause it was all about me and people.
Wow.
So I can say hata sahi, when now Grandpa ili stop, ndio nilipause kidogo, it was 2018. So nikaamua kuwork album yangu. I was also about to release, ndio COVID pia ikaingia na sikuona need ya kutoa album kasi siwezi fikia mafans.
Yeah.
So now it was like 2 years hamjanisikia na mmezoea kunisikia na ngoma kaa sita in a year.
Ah, yeah.
So now I understand ukisema kuna point nilikuwa nimenyamaza, watu wana feel Razy ako wapi, but in real sense I was just there.
Yeah, there's that time.
Na hii ndio for the first time naweza sema I'm doing it now, not selfishly but for me, yani ile saa mtasikia Razy sana.
But you see why you've, as much as at some point people were not hearing you so much, you see why even right now you are still relevant. That giving.
Yeah.
You sacrificed being out there, working with big, as the other big artists, and you decided, let me continue.
True.
Wacha niendelee kusupport our upcoming artists. You understand?
Kweli, kweli.
And mi husema kitu moja. When you give, You get more than you give. You might think ukipatiana itatoka iende, but itakurudia.
Na by the way, Unajua unasema ukweli, 'cause hata I released an album in December, ndo hata sahi, then unfortunately grandmother alipass and she was one close, yani alikuwa ule favorite wetu.
Your main fan.
Sasa album yangu nikiiname Son of God, it was 'cause album yangu inaitwa hivyo 'cause I was in the studio nauliza producer, mbona bado na rap tu hivi, na feel nika hizi rap ni noma, unajua, na feel mbona na rap tu hivi videadly bado mpaka saa hii. Si I think kuna msee ako in control of hii destiny, na ndo nikaona tu hii ni grace ya God tu, yani ndio inafanya I can still be able to do this now.
Juu you've given, inarudishwa.
And now it comes back to what you're saying.
Exactly.
Hizo blessings za hao wasanii, juu sahii akina Time ni wasanii wa big, akina Naiboy, so maybe their prayers maze, their junior set tuko poa nao. No, True.
Na umeona umewatengenezea life. Now they have a livelihood, wanaweza afford their bills courtesy of what you yenye uliset in place.
So just the blessing. Yeah, I understand you, maze.
Yeah.
Yeah, true.
Okay, so let's talk about your family.
Yes, sir.
Kenrazy, away now from the entertainment industry. Your family.
Yes.
Some days back there was, oh, yeah, Kenrazy was separated with his wife, I don't know, in-laws, drama. Would you please expound to the fans to know that you are so much, whether you are so much together with your family, your wife, or how is the situation?
Actually,